Ndugu watazamaji na wapenzi wa soka nchini Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuiona katika siku ya leo ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020. Nadhani ukiangalia mechi ya jana ya tarehe 23 kati ya Simba Sports Club na FC Platinum ni mechi ambayo iliwavutia wengi ambao ni wapenzi wa soka katika bara la Afrika, including mashabiki wa Tanzania. Lakini pia ukiangalia game tactics ya Simba Sports Club walioitumia, cha kwanza ilikuwa ni defensive game ambayo ilikuwa ni ya kujilinda zaidi, lakini kwa makosa waliofanya mabeki akiwemo Pascal Wawa ni makosa ambayo yalikuja kuigharimu timu kwa dakika za mwanzo kabisa, lakini inaonyesha kwamba walionyesha umahiri wao kwa kugangamara na kuruhusu bao moja ambalo kimsingi kwa upande wa football anything can happen. Tunaamini kwamba katika mchezo wa marudiano wa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021 Simba wanaweza wakafanya vizuri. Cha kwanza watakuwa na mtaji wa mashabiki, japo mashabiki wachache ndio wameruhusiwa, takribani 30,000 kwa upande wa Tanzania, kwani janga la corona halijatuathiri sana. Lakini pia watakuwa na home advantage ground, yani uwanja wa nyumbani, na Simba ukiangalia wana tabia ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo itawapa advantage nzuri ya kuweza kuperform katika mchezo huo na kuweza kupata matokeo mazuri. Simba wanayo kazi, sio kazi ngumu sana, kwa sababu kazi walionayo ni kusawazisha goli na kuongeza goli la ushindi, kitu ambacho kwa kuwa Simba ina washambuliaji wazuri na wenye umahiri mkubwa, uwezo wa kupata goli mbili ni mrahisi sana kwa kikosi kama cha Simba, kama wachezaji wataamka vizuri na siku itakuwa nzuri kwao. Kwa sababu jana tulishuhudia mchezaji kama Luis Miquissone, Clatous Chama ambao ndo key players wa Simba Sports Club hawakuwa kwenye fomu, kitu ambacho kilipelekea poor performance ya baadhi ya wachezaji, na hilo naamini kuja kufika tarehe 5 mwezi wa kwanza, kocha atakuwa ameshalifanyia kazi na wachezaji watakuwa wamesha retain, yani watakuwa wamesharudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo naamini tutegemee mchezo mzuri kutoka kwa key players wa Simba ambao ni Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Asante sana. Lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili uweze kupata taarifa ukiwa wa kwanza. Asanteni.